Darajani.
Sasa kwenye chemchem ya maarifa Swaiba hapa naomba nikujuze. Vipi mzee?
Kwani wasiwasi wako nini?
Sawa, naomba nikujuze tu namna ambavyo mimi niko na maarifa hapa, natamani kushare na wewe. Psychologically au kisaikolojia, Swaiba, unaambiwa namna ambavyo haufurahishwi na matendo ya mpenzi wako wa sasa, ndivyo hali ya kuzidi kumkumbuka mpenzi wako wa zamani ex huongezeka maradufu. Tunaelewana lakini sijui.
Inategemea.
Hebu rudia hapo kwanza.
Psychologically unaambiwa namna ambavyo haufurahishwi sasa hivi, haufurahishwi na matendo ya mpenzi wako wa sasa, ndivyo hali ya kuzidi.
Na matendo ya
Sijui tunaelewana? Yaani ndivyo hali ya kuzidi kumkumbuka mpenzi wako wa zamani ex huongezeka maradufu. Pole dia ex.
Ndio maana nimekwambia mi ndio maana nimekwambia inategemea.
hiyo pole DX haiwezi kukaa.
Salman experience emshia na sisi.
Sina experience sana, lakini inatokana na mfano ex sasa huyo umeachana naye kwa varangati gani?
Kwa mfano unataka tujue varangati ambalo
Nyamaza, tulia. Kama ex huyo hauna, unajua kuna ile mmeachana huna hata kizuri cha kukikumbuka.
Okay.
Labda kama ex ndo ile dandasi limekupata wewe, bado unataka afu yeye hataki. Umeelewa eh? Yaani ex, yaani upo naye mtu afu umeachana afu wewe bado unahitaji, labda ndo unaweza huyu mpenzi wako sasa hivi matendo yake ambayo anayafanya yakakufanya ukumbuke huku, lakini kama kitu ile ndo yani hata ukipanda pikipiki au umepanda bajaji, wewe shuka mimi nipande, hauwezi kumkumbuka.
Mambo bulbul.
Unamkumbukaje kwanza?
Lakini inategemea, yani inategemea varangati analokufanyia huyu sasa hivi.
Unaanzia wapi?
Yaani mambo anakufanyia huyu sasa hivi yanaweza akawa na wafadhali kuliko yule wa nyuma ujue. Yaani kwa nini nilimwacha yule, yani kama ndo ananifanyia hivi yani.
Utakuwa na mkosi. Hasa utakuwa na mkosi.
Bora hata yule alopita yule.
Swaiba, chukua hiyo na uongee.
Kule kwetu tunasema ukaoge maji ya baharini.
Maji baharini eh? Swaiba, chukua hiyo na uongeze sehemu ambako wago unahifadhi maarifa. Mimi nakujuza tu hapa kwenye chemchemi ya maarifa. Naomba nikufahamishe pia kwamba Kasuku, nani anamfahamu Kasuku?
Namfahamu.
Mendez, ushamwona Kasuku?
Mara kibao tu.
Wale Kasuku wa game pale wanapiga mruzi, anakurudishia mruzi, si ndio?
Wapo aina nyingi, wapo ambao ukiongea na wao wanaongea. Wapo ambao wakiona nguo uliovaa pia na rangi gani wanazungumza.
Sasa Kasuku anaweza kujifunza maneno, herufi na namba. Uwezo wake kiakili unafanana na binadamu wa miaka 4.
Ndio.
Yaani wakati Mendez una miaka 4, Shapa pia ni kama ulikuwa kasuku tu wakati wa miaka 4. Yaani wewe kubali kwamba wakati wa miaka 4 ulikuwa kasuku.
Ndio.
Mimi au wote? Si binadamu wa miaka 4.
Mimi si ndo nazungumza hapa.
Hata yeye daktari pia alikuwa kasuku.
Ushasema daktari nakuaje kasuku?
Camillus. Ulipokuwa na miaka 4.
Mimi nakujuza hapa kwamba uwezo wa kasuku yule unayemfahamu wewe, ukimpigia mruzi anakurudishia. Kiakili unafanana na binadamu wa miaka 4. Kasuku huyo. Nakujuza hapa kwenye chemchemi ya maarifa.
Na inawezekana ikawa kweli, maana nishawahi kukutana na kasuku. Kwanza huwa asahau. Unajua watoto wadogo hawa miaka 4 mingapi huwa ni vigumu kusahau, eh?
Alafu wanakalili sana.
Hawapotezi. Wanakariri. Hicho kasuku kilikuwa kinatusumbua sana. Yaani ukifika pale lazima aseme wewe ni mwizi. Yaani cheche sasa mwizi.
Sasa
Yaani ukifika tu anaita mwizi.
Cheche.
Yaani amefundishwa na yule mwenye kasuku.
Mimi nakujuza hapa kwenye chemchemi ya maarifa. Salma, nataka kukuuliza swali hapa. Salma, jimbo liko wazi? Sasa mbona nijibu kwa ishara ya kichwa?
Jimbo? Jimbo?
Sitaki kujibu hilo swali.
Jimbo la Ushetu hilo.
Ngoja kwanza, mimi nauliza huku kwa Salma. Salma hata
Ushetu Shinyanga pale bado liko wazi, lakini sisi Chama cha Mapinduzi tayari ushamtaja mgombea.
Mimi nataka kujua Salma, jimbo lako wewe, jimbo Salma usichanganye mambo ukafanya mambo yakawa makubwa.
Mimi sina jimbo.
Unajua Salma kanijibu kwa kichwa adhifu kwamba Swaiba anamsikia huko. Swaiba atakasikia unaongea. Jimbo liko wazi?
Haliko wazi kusema kweli.
Jimbo haliko wazi. Kwa maana kwamba Salma wakati wa kupumzika usiku Salma anakuwa hayuko mwenyewe, si ndio?
Niko na mdogo wangu.
Unakuwa na mdogo wako. Mimi naomba nikujuze hapa Swaiba. Unaambiwa pundamilia hawezi kulala peke yake. Sababu ni usalama. Akiona yuko peke yake hawezi kulala paka muone mwenzake.
Amuone pundamilia mwenzake au muone pundamilia wa jinsia tofauti.
Sasa hilo sasa wewe inabidi uanze kuchakata, lakini mimi nakujuza hapa kwamba sasa pundamilia kwa pundamilia, yani pundamilia Pundamilia ale kwa pundamilia mwenzie?
Kwani wewe wanalala?
Eh?
Kwani wanalala jamani?
Kwani
Kwanza kwani hao ni kama si binadamu?
shida ni pundamilia hawezi kulala peke yake au pundamilia hawezi kulala bila kuona jinsia nyingine tofauti?
Bila kumuona mwenzake. Kwani nikisema Mendez huwezi lala bila mwenzako na maana gani? Yaani
Inawezekana ukawa wewe akawa ukawa swaiba wake.
huwezi lala bila nani sasa hapo? Nani?
Labda daktari
Aonda kusemaje?
Huwezi lala bila
Aonda kusemaje?
au shapa.
Fadhili au?
Unalala wewe.
Mimi nauliza hapa. Sasa tukisema mwenzake, kwa mtu ambaye nazungumza naye jioni hii, mtu mzima anajua nini nakimaanisha. Kwa pundamilia hawezi kulala peke yake, sababu ni usalama. Anakuwa anahofia usalama wake. Na alhaji mwenyewe nikizidiwa usiku hali itakuwaje? Nani atanipeleka hospitali?
Shapa ushauri huo kaka, chukua.
Naweza nikapata kiu ya maji, nani atanisaidia maji kwenye mtungi pale ninywe?
Pundamilia we.
Pundamilia lazima ufikirie hivi vitu.
Achukua maji kwenye mtungi.
Shapa ushauri huo kaka, usipende kulala peke yako.
Bado ukiachilia mbali binadamu. Sawa? Ukiachilia binadamu, mimi, wewe, Shapa, yule Swaiba anayetusikiliza muda huu na wewe Swaiba ambaye unatusikiliza, panya na sokwe ndio wanyama pekee ambao wana uwezo wa kucheka. Mimi nakujuza hapa kwenye Chemchemi ya Maarifa, ukiachilia mbali sisi binadamu, panya na sokwe ndio wanyama pekee yao wenye uwezo wa kucheka.
Panya anacheka eh?
Sana.
Je, kumkuta tu kwenye kona zake
Huwa anacheka na lie.
anacheka. Naomba nimalize.
Fisi ile sikia, nasikia fisi naye huwa anacheka.
Fisi
Akifanikisha mzoga au akifanikisha jambo lake naye.
amechongo yake fisi eh?
Nasikia huwa anacheka na akifanikisha michongo yake fisi.
Mwezoni nikakumbuka kitu bwana. Mimi nishakwenda kumpa hai siku moja bibi yangu kijijini kule. Tuka kijijini bwana, nimekaa na bibi, bibi akawa ni pastori, bibi mfugaji anafuga mbuzi. Story bibi akanyamba, bwana. Nikamuuliza bibi kwa nini umekaa? Sababu kule kijijini bibi katengeneza, kachomeka miti, kasimamisha miti alafu juu ndo kajenga banda la mbuzi. Lakini mbuzi wanapotaka kupanda kuna kitu katengeneza kama ngazi, na hiyo ni kuondoa ile shida ya fisi kupanda kule juu kwenye mbuzi. Sasa ile banda limekaa kwa muda mrefu zaidi ya miaka miwili mitatu. Sasa kumbe ile miti mchwa amekula. Na kule bandani kuna zaidi ya mbuzi 30. Sasa kuna siku kuna huku fisi ana harakati zake bwana, wamelala usiku. Ile miti sikayumba yenyewe ikaa chini. Walisikia sini kicheko cha fisi kile. Yaani kama ni binadamu angecheka hapa.
Mpaka anapiga makofi.
Yaani anafurahia na ni bingo hiyo.
Sema hapa penyewe hapa. Ile miti imeyumba banda lote chini, kwa mbuzi wakaanza kuzagaa usiku ule. Palikuwa ni patashika. Naomba nimalize na hii leo kwenye Chemchemi ya Maarifa hapa. Unaambiwa hivi? Umbea. Sasa unapenda umbea?
Napenda ubuyu.
Sio umbea. Siku hizi mmeuedit mnaita ubuyu. Unaambiwa umbea una faida kwa wanawake.
Haswa.
Umbea una faida kwa wanawake na husaidia kuongeza kiwango cha homoni ya progesterone ambayo husaidia kupunguza stress na kumfanya mtu ajisikie vizuri.
Umbea au stori za kawaida?
Umbea.
Umbea huo.
Umbea.
Kwani umbea ni nini?
Asa umbea na mambo ya kuongeza hormones unakujaje?
Darajani.